Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rabbi rzuqna ridhaka wa ghanina bifadlika amman siwaka wahshurna fi zumrati habibika wa mustafak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq wan nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah na kumsifu kwa kutuneemesha neema ya Uislamu, kwa kutuneemesha neema ya afya, kwa kutuneemesha neema ya amani. Hivi ni vitu ambavyo mtu akiwa navyo anaweza akasahau kila kitu. Kadhalika ni vitu ambavyo mtu akivikosa basi huenda asitamani hata kuishi katika mgongo huu wa ardhi. Hivyo tunamshukuru Allah kwa neema hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambia kwamba harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Mtume anapupa kuona umati wake wote umempokea, umemuitika, kuona umati wake unafuata yale yote ambayo kwamba ametuletea na ametuamrisha. Na Allah akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuelekeza na kadhalika kututaka tuishi kwenye utaratibu huo, pamoja na kukatazana maovu, pamoja na kukanyana, Mtume ametukemea na ametaka tuwe katika hali kama hiyo. Ndugu zanguni, hadithi ambayo imepokewa ama imesimuliwa na Nu'man bin Bashir, Allah muiradhi, Mtume anatuambia katika hadithi hii, mathalul qaimi ala hududillah walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina fa asaba ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma' marru ala man fawqahum faqalu law anna akharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana fa in tarakuhum wama aradu halaku jami'a wa in akhadhu ala aydihim naja'u wa najau jamia. Rawahu al-Bukhari. Maana ya hadithi hii, Mtume anasema kwamba mfano wa mtu ambaye ama watu ambao wamesimama katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna watu wapo kwenye misimamo ya kufuata amri za Allah na kuna wengine wapo katika misimamo ya kukhalifu amri za Allah. Mtume akasema watu hawa wote wapo kwenye chombo kimoja, wote wapo kwenye jahazi moja. Kamathali qaumin istahamu ala safina, ni kama mfano watu ambao kwamba wapo kwenye jahazi au wapo kwenye meli wote, ila ikawa wakakubaliana, kuna waliokuwa chini, kwamba meli ikawa ina tabaka mbili, kwamba kuna waliopo tabaka la chini halafu kuna waliopo tabaka la juu. Hawa waliopo tabaka la chini sasa, idha staqau min alma, ikiwa wanahitaji maji kwa haja yeyote ile, ima kwa kunywa au kwa ajili ya haja nyingine tofauti na hiyo, kwamba almuradi kwamba wanahitaji maji hawa waliopo chini, kwamba ni lazima wapande kwenda kuchukua maji upande waliopo wenzao wa juu, kwa maana itakuwa ni wepesi. Tunatambua ambao tumeweza kupanda vyombo hivi majahazi, unatambua kwamba aliyopo chini yukoje na wa juu anakuwaje. Bi maana wa juu anaweza akayashika maji akayagusa maji kwa mkono, lakini wa chini hatoweza, lazima aende juu. Sasa hawa wa chini wakitaka maji ni lazima waende juu kwa wenzao kuchukua maji. Ikawa wamefanya zoezi hili, jambo hili kwa muda sasa, wakashauriana wao kwa wao, hivi hamuoni kwamba tunawakera hawa wenzetu, tunawaudhi, kwamba wao wamepumzika huko juu, sisi tuna shida na maji, alafu kila saa tunakwenda huko juu. Wakawa wana hofu ya kwamba tutawaudhi hawa wenzetu wa juu. Lengo au sababu au tatizo au tufanye jambo gani ili tusiweze kuwakera wenzetu? Wakashauriana, faqalu, wakasema, lau anna kharaqtana fi nasibina kharqan, ilikuwa ni bora sisi tutoboe sisi sehemu hapa ili tuweze kupata maji kwa huku huku chini bila ya kupanda juu kwenda kuwaudhi wenzetu. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba fa intarakuhum, kama wataachwa hawa jamaa wa chini watoboe hili jahazi au waitoboe hii meli ili kwamba maji iwe ni wepesi wao kuingia, ili wasiwasumbue wa juu, basi halaku jamian, wataangamia wote, kwa sababu tayari maji yakiingia meli itazama, itajaa maji, jahazi litazama. Tendwa ni nini? Mtume anasema wa in akhadhu ala aidihim, endapo kama watazuiwa, yani kwamba labda kwenye minong'ono yao ile wanazungumza, kuna mtu akawasikia hawa jamaa wa chini wanataka kufanyaje? Wanataka watoboe tundu kwenye hili jahazi au kwenye hii meli. Tukiwaacha hawa wa chini, bimaana hawataangamia wa chini peke yao, tutaangamia sote. Ndio Mtume akasema kwamba wa in akhadhu ala aidihim, endapo kama watazuiwa hawa, basi najau wa najau jamia, wao watafanikiwa kuokoka kuto kuangamia, na kadhalika na wajuu pia hawatoangamia. Ndugu zanguni, haya ni mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nchi yetu ni nchi ya amani, tumepokea hivyo tangu na tangu. Endapo kama watapatikana watu wa kuivuruga amani, endapo wasipozuiwa, hatutoweza kuswali pamoja kama hivi tunavyoswali kwa utulivu na amani tuliyokuwa nayo. Endapo kama hawatazuiwa, familia yako utaiona haina faida, haina thamani. Endapo kama wasipozuiwa, ndugu yangu, kila kinachokuzunguruka hakitakuwa na faida kwako wala hutokiona thamani yake. Ndugu zanguni, tusiichezee amani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia miaka na miaka. Kuna wenzetu wanaitamani amani kama tuliokuwa nayo sisi. Hiyo hiyo inayoitwa amani ya woga ni bora mara 100,000 kuliko amani hiyo ambayo kwamba watu wanaidai kwamba itakuja kupatikana. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Allah Mwenyezi Mungu mtukufu anatupigia mfano wa mji ambao uliokuwa ni mtulivu na amani. Mji huo Allah anauneemesha riziki mbalimbali kwa sehemu tofauti, lakini baada ya kuona neema hiyo ipo, huenda wao wakaidharau neema hiyo, hawakuiona. Na mara nyingi mtu unapokuwa kwenye neema huwezi kuiona mpaka iondoke neema ile. Fakafarat bi'anumillah, wakaikufuru na kuipinga neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliwaacha? Hapana. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawateremshia hofu na njaa akawavisha. Allah akatumia faadhaqaha Allahu libasa, kwamba ndiyo vazi lao, ndiyo maisha yao, wanaishi na njaa, ukame na hofu kutawala katika nyoyo zao. Ni kwa sababu gani? Kwamba hao wamekufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na sisi tusisubutu, ndugu zanguni, kuikufuru au kuidharau au kuipuuza neema ya amani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea au ametupa. Allah anasema katika aya nyingine, katika sura nyingine ambayo ni inaogana ama inafukuzana na jambo hili, Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khaswa, iogopeni adhabu ambayo ameiogopeni fitna ambayo itakapokuja fitna hiyo haitowapata wale wenye makosa peke yao, haitowapata wale waliomwasi Mungu peke yao, bali itawapata wote. Innal balaa iza nadhala yaumu salih wa talih, balaa linaposhuka mara nyingi linamuenea mwema na muovu. Tupo katika jahazi moja, tupo katika safina moja. Vipi tukiwaacha wenzetu ambao kwamba wanataka kuitoboa meli hii, unadhani ni nani atakayefaidika au unadhani ni nani atakayepata tabu? Ndugu zangu, ni sote tutapata tabu. Leo kuna wenzetu hapa tulipo, mtu katoka na familia nyumbani kaja kuswali nao msikitini. Vipi kwamba ingekuwa hakuna amani? Tutizame juzi tu wenzetu hapa wa Kenya, hofu ambayo imejaa kwenye nafsi zetu, vipi hofu hiyo tunaweza tukaiondoa? Ni mwaka juzi tu hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupima, akatuletea mtihani wa corona. Ile hofu mpaka mke na mume pia tulikuwa tunaogopana. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf. Corona tu tulikuwa tunakimbiana sisi hapa. Mtu kwenye swala pia haendi kuswali msikitini, au akiguswa swahiba yake, akikohoa, akipiga chafya, tulikuwa tunakimbiana. Nini? Kwa sababu tulikuwa tuna hofu kwenye nyoyo zetu. Unakwenda kwa dokta, ndugu yangu, maana ya hofu, mtu kwa dokta akakupima, halafu akwambia we bwana, tayari ini lako limeshalika upande mmoja, huenda usifikishe hata miaka miwili utakuwa ni mwenye kuondoka. Hiyo miaka miwili kwa hofu uliyokuwa nayo, yawezekana hata wiki tatu usisifike, hofu ikakuondoa. Faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawf. Yote ni nini? Allah akamwambia kwamba bima kanu yasnaun, kwa tuliokuwa tunayatenda walikuwa wakiyatenda wenyewe. Kama tutawaacha wenzetu walitoboe jahazi chini huko waliko, sio kwamba wataangamia wao peke yao, bali tutaangamia sote. Ni wajibu wako, ni wajibu wa kila Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ni dini ya amani, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuweka tusalimiane katika amani. Assalamu alaikum, ni amani kutakiana.
Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea swala yetu, tukiswali, tukimaliza kuswali ni lazima tumalize swala yetu na assalamu alaikum, amani. Na kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia Darussalami, ndiyo mafikizo yetu endapo mtu akitenda kheri, nyumba ambayo Allah kaipa Darussalam, nyumba ya amani ambayo ni pepo, endapo ukitenda kheri hapa duniani. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyosimuliwa na Hudhaifa bin Yaman, radhi za Allah zishuke juu yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la takunu immaa, la takunu immaa, msiwe ni wenye kufuata mkumbo, msiwe ni wenye kufuata mkumbo. Kivipi? Takuluna in ahsana nnasu ahsanan, mnasemaje kwamba watu wanasema kwamba watu fulani wakitufanyia wema na sisi tutawafanyia wema, wa in dhalamu dhalamna, lakini wakitudhulumu tu na sisi tutawadhulumu. Ikatae, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sahihi Tirmidhi. Mtume anakataza hivyo, msiwe ni watu wa kufuata mkumbo. Unaloambiwa unaingia tu unakwenda, msiwe katika watu hao. Walakin watinu anfusakum, haya ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ziwajibisheni nafsi zenu, zihimizeni nafsi zenu. In ahsana nnas, watu wakikutendeeni wema, na nyinyi kazi yenu ni antuhsinu, ni kuwatendea wema. Wa in asau, endapo kama watakukoseeni, watakufanyieni maovu, watakufanyieni dhulma, basi Mtume akasema fala tadhlimu, msiwalipize uovu, msiwalipize ubaya. Haya ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zanguni, maagizo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo apatikane mtu ajaribu kuiondoa amani hii tuliyokuwa nayo, vipi kwamba aachwe? Na Mtume katuelekeza, unaweza ukatendewa baya, ukatendewa ovu, lakini je, kulipa kwa ovu ndiyo sheria? Jibu, sio kanuni wala sio sheria. Haitakiwi kulipa ovu kwa ovu. Asipatikane mtu ambaye ajui akasema kwamba dawa ya moto ni moto. Nani kasema dawa ya moto ni moto? Ndugu zanguni, anayekutendea uovu mtendee mema. Haya ndiyo mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hii yote ni kutafuta nini? Kutafuta amani. Ndugu zanguni, kuna mwanachuoni mmoja anasema, man azala munkaran bi ankara, man azala munkara bi ankara kaghasili alhaidhi bibauli aghyara, mwenye kuondosha uovu kwa uovu mfano wake ni sawa na mtu anayejitwaharisha. Imetumika kwamba kaghasili alhaidhi ni kama mwanamama mwenye ada yake ya kila mwezi akajitoharishia kutumia haja ndogo. Mwenye kuondosha uovu kwa uovu, kaghasil haidhi bibauli aghyar, ni kama mwenye kujitoharishia kwa kutumia haja ndogo. Yaani yeye mwenyewe alikuwa ni uchafu, halafu bado anakwenda kujitoharishia kwa uchafu. Uislamu haukutuelekeza hivyo. Uislamu umetuambia hivi, man asbaha minkum aminan sirbihi muafan fi jasadihi, mwenye kuamka asubuhi aliyakuwa ni mzima wa afya, yeye, familia yake, jamii inayomzunguruka, hana maradhi yoyote, na akawa ana chakula cha siku hiyo, akawa anakula vizuri kwa amani, hana tatizo, hana madhara yoyote, fakaanna mahizat lahu dunya bihadhafiriha, ni sawa na mtu ambaye kwamba kamilikishwa dunia nzima, kamilikishwa dunia. Utawezaje kula vizuri ndugu zanguni? Na sisemi kwamba tu kwa sababu tunaogopa, kwa sababu nataka kula vizuri. Uislamu unaamrisha amani. Uislamu unahimiza amani. Mtume katukataza tusiwe ni watu wenye kufuata mkumbo.
Hususan wa Tanzania, mashallah tulivyo sisi, tuko vizuri sana kwenye hayo mambo. Kuna mtu kaamka tu amejifikiria kuposti kwenye mitandao, basi wenye presha zao, wenye morali wao, wenye moto wao, kila ataanza kuongea mambo yasiyofaa, unakuja kuangukia pabaya. Muislamu unatakiwa kuchunga mipaka yako. Muislamu unatakiwa kusimama sehemu yako. Unapojitambua, man arafa nafsahu faqad arafa rabba. Unapojijua wewe ni nani katika position yako, sehemu yako, nafasi yako uliokuwa nayo, wewe umemtambua Allah nini amekuamrisha. Tusiwe ni watu wa kukurupuka. Tusiwe Watanzania ama Waislamu ni watu wa kufuata mkumbo, tutakuja kuangukia pabaya. Amani tuliyokuwa nayo ikitoweka, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi nyingine kwamba walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo kwenye milki yake, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna an munkar au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum adhaban min indihi thumma la tad'unahu wala yustajabu lakum. Mtume anasema kwamba na hapa mtaamrishana mema, na hapa mtakatazana maovu. Kuntum khaira umma, sisi ni umma bora. Mtaamrishana mema na mtakatazana maovu. Endapo kama halitofanyika hilo, Mtume akasema kwamba Allah atakushushieni adhabu, kisha baadaye itakuwa ni kazi ya kuomba dua, Allahumma sallimna ya Allah, Allahumma sallimna ya Allah, Allahumma haitofanikiwa dua hiyo. Mtume anasema thumma latad'unahu wala yustajabu lakum, kisha mtakuwa na kazi ya kumuomba Allah, lakini hakuna majibu mtakayojibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hatujafikia kuanza kusimama na kusema tuombe dua, tuhimizane na kukatazana na kukumbushana kwamba amani tuliyokuwa nayo, tunu tuliyokuwa nayo, kuna wenzetu ndugu zanguni hawana amani hii, kuna wenzetu hawana kitu hiki. Ni wajibu wangu, wajibu wako ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Tanzania, kusimama na kuitetea amani kwa hali yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Vinginevyo tutabakia kuomba sana dua kwa Allah, na tukija kuangamia, wakituangamiza wenzetu kwenye jahazi tuliopanda pamoja, hawatoangamia peke yao, bali tutaangamia sote. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyid sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa a'li bi fadlika kalimatal haqqi wad din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin, fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha albalada amina mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana. Wahfazna ya Allah wahfaz ma ma'ana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.